Kuna hii issue ya Kajala kulaumiwa kwamba ni chanzo cha Konde Gang kuvunjika na kusambaratika kabisa katika kipindi cha hivi karibuni. Watu wanasema tangu Kajala ameingia na kupewa manager pale, kumekuwa na ugumu sana wa Konde Gang kutoboa, na Harmonize amewekeza zaidi kwenye mapenzi kuliko muziki. Unahisi kunaweza kuwa na mchango wowote wa kuathiri muziki wa Konde Gang kutokana na kuchanganya mapenzi na kazi?
Yani mapenzi na kazi zina athari kweli, ila cha msingi tuendelee kusubiri. Ila ukisema kwamba zimeasili moja kwa moja, ingelikuwa tangu amekuja labda hamna kazi zote zinazotoka kidogo tungeweka mashaka. Ila kazi amekuja zinaendelea kutoka, ni nzuri, zinaenda. Ila sasa kuhusu kwenye timu hapo sasa ndo hatujajua kwamba alivyokuja manager kidogo imekuwaje. Kwa sababu ipo hivi, kila kiongozi anapokuja mahali kuna sheria zake anakuja nazo. Sasa inawezekana labda alikuwa kuna ile mchekea sana, alafu manager aliyekuja sasa hivi ni kazi kazi, hatuwezi kujua kwenye hilo. Labda tu angesema amekuja kuna vitu fulani anatutubana hivi na hivi, tungeelewa.
Kwa lugha nyepesi, huamini kama ni vitu ambavyo vinaweza kuwa vinachangia kuporomoka kwa Konde Gang?
Bado sijaamini kwa asilimia kubwa, labda tuendelee kusubiri.
Mwisho kabisa, bwana Elly Boy, una kipi cha kutuambia sisi tunaofuatilia muziki?
Mziki kwa anayefahamu mziki haweki ushabiki zaidi mbele kuliko kufuatilia mziki. Umeona? Kwa sababu kama mimi ukiniuliza nipo kambi gani, nitakujibu tu uongo, hamna. Mimi ninachopenda ni kazi nzuri. Mimi sijawahi kumpenda msanii. Nampenda fulani mpaka basi. Mimi napenda kazi yake nzuri, tutakupenda tu. Toa kazi nzuri, tutakuelewa. Kwa sababu ingelikuwa kila mtu anampenda msanii wake, kuna wasanii hapa wangekuwa hawana mashabiki.
Wangekosa kabisa mashabiki.
Hamna, kila mtu ana msanii wa kwake ni huyo huyo. Ila kwa nini kila msanii watu wanapenda kazi nzuri? Toa kazi nzuri, utapata mashabiki. Umeona? Mashabiki sisi tupo kama upepo. Toa kazi nzuri wote tunahamia huko huko. Umeelewa? Kwa hivyo cha msingi toa kazi nzuri. Ushabiki sawa upo. Kuna yule mtu anamuelewa mtu yani hivyo, humwambii lolote. Lakini mwingine anapotoa kazi nzuri, mtu anafanyaje? Anaifuata. Ingawaje kuna ule utimu. Kuna hatua inafikia anakwambia da, mimi nipo WCB ila sasa ngoma aliyotoa Makonde sio mchezo. Hatari ile. Nashangaa tu kwa amekaa kaa tu hatumuelewi. Ukisikia mtu anatoa lawama hizo kwamba mwenzie anatoa ngoma kali afu hatumuelewi, ni nini? Kaikubali ile kazi. Umeelewa? Hivyo. Kwa hiyo ni kutoa tu muziki mzuri. Sema kweli kwa hivi karibuni ukiangalia nahisi hata ma DJ wapate shida kuweka playlist, ngoma kali sana zinazotoka.
Ngoma kali kila sehemu.
Yeah, kila sehemu kuna ngoma kali. Yeah, ni kweli.
Mimi ngoja nikupe airtime mwanangu, wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii bwana Elly Boy?
Mimi ukija na kuanzia kwenye Facebook natumia Eli Love. Yeah. Mtoto wa pwani mie bwana.
Eli mapenzi au sio?
Sana. Ukija kwenye Instagram natumia kule unaandika kabisa sio Eli, unaiandika Elia Maarifa.
Okay. So ni Elia Maarifa ambako una share maarifa tofauti tofauti na watu. Elia Maarifa anapatikana katika platform hizo. Karibu mshare 1 2 3, lakini pia kama na wewe una maoni yoyote ya kumwambia bwana Elia, mfuate hapo. Mwisho kabisa, una kipi cha kusema mzee baba?
Kingine pia nilisahau kwenye like. Like natumia Eli Boy. Huko ni Eli Boy TZ ewa.
Shukrani sana mwanangu.
So kingine, mashabiki tufuatilie mziki pia, tusisahau wanasanii pia nao ni binadamu. Tunafikiaga hatua mtu msanii anaweza akawa amecomment kitu ni kwa nia nzuri tu, lakini ukishuka kwenye comment unakutana na maneno mazito, yani huelewi huyu mtu ni ana ugomvi naye kiasi gani, yani aishawahi kumkosea vipi. Utakuta tu ni ushabiki uliopitiliza. Mimi ni mtu nafuatilia sana mziki, napenda sana wasanii, naupenda sana mziki. Yani ukifuata mimi kwenye niseme labda style yangu namba 1 ni music. Hivyo kwa nikipata muda kutoka kwenye majukumu ya kimaisha, napenda kusikiliza mziki, napenda kuimba mziki, hivyo napenda kuwafuatilia wasanii. Ndio maana nakwambia mimi hata msanii akicomment nikishuka naenda kuangalia kwenye nani watu wamecomment vipi baada ya yeye kupost. Lakini unakutana na vitu da unasema ise. Ni hivyo, wasanii wasichoke. Pia kingine kwenye zile comment kuna zingine zina manufaa. Umeona? Kuna mwingine anakuja pale anakwambia kabisa, bwana kweli hapa umefanya hiki na hiki.
Hebu jaribu kufanya hivi, hiki unachokifanya kitakupoteza. Umeona? Sio moja kwa moja, kuna mwingine mtu anamwambia tu, anaweza akaacha hata clip. Msanii fulani umezingua kwenye kitu hiki. Msanii anapokuja baada hata amjibu vizuri, sawa nitalifanyia kazi, lakini naye atakuja anajibu vibaya na maneno mabaya. Umeona? Hiyo haisaidii. Lichukue lile, wanakwambia pokea nini? Maneno. Wewe ni wewe mwenyewe ndo utajua lina maslahi kwako, utalifanyia kazi au ni vipi. Kila mshabiki ana la kwake. Kuna mwingine anapenda uimbe hivi, umuimbie mziki wa kucheza tu, yani aluke tu. Kuna mwingine anapenda mziki wa kubembeleza tu. Kwa anapokuambia huyu, bwana hapo umezingua, hebu rudi kwenye comment. Ni wapi wamekaa upande huo. Unaona kabisa kuna msanii mmoja, kuna kitu kimoja alipokipostigi, akauliza, hivi hapa nilipo upande huu sasa hivi ni sahihi au nimepotea? I say 90% ya mashabiki wakamwambia hatujaelewa. Ndani ya saa kweli kile kitu akakibadilisha, akarudisha nini cha awali. Nilipenda sana hiyo kitu. Umeona? Hivyo kwa hiyo inafikia hatua mashabiki ndo mabosi za wasanii. Twende mbele turudi nyuma.
Kwa wasanii nao waelewa kwa mashabiki.
Wawaelewa, lakini sio kila kitu cha kuchukua. Yeah. Kuna vingine tu mtu. Unajua mimi nipo kambi hii, hamna ananinunulia bando. Ni mimi mwenyewe naweza kuingia kwenye kambi nikaangalia ni kizuri, nikakupotosha. Ili ufanyaje? Uanguke, sisi upande wa huku tuwe wewe. Yeah, kwa hiyo ni kuchuja. Hili mbona kama linafaa, hebu nilifanyie kazi. Hivyo atuletee mziki mzuri, sisi tunapenda mziki tu enjoy. Hivyo pia kingine ni waongelee wasanii wakubwa. Wasanii wakubwa wasiwadharau sana wasanii wadogo. Wakumbuke hata wao pia walishikwa mkono naamini mpaka kufika pale juu. Unakuta msanii mdogo anamfuata msanii mkubwa. Sijui anamuona kama nini. Hicho kitu waga kinazingua sana. Unakuta mtu anaenda getini kwa msanii mkubwa hata zaidi ya mara 10. Anagonga tu anarudishwa. Anagonga tu anarudishwa. Msikilize, mpe muda. Kuna wengine wapo huku mtaani lakini mpe hata ushauri, mdogo wangu, mimi sina chochote cha kukupa.
Mpe hata ushauri.
Jaribu kwenda, pitia hizi njia, pitia njia hii, pitia njia hii, pitia njia hii. Sisi tulipita huko. Ni kitu kikubwa sana, mawazo ni kitu kikubwa sana kuliko hata pesa ambayo naenda naitumia hapo inaisha. Umeelewa? Hivyo kwa kwenye hilo pia nawashauri wasiweke ule wivu, sasa hawa wasanii wadogo wakikua sisi itakuwa wapi? Hapana, msanii anapoongea mimi namshukuru msanii fulani ndo kafanya niwe hapa. Umeona? Ile tu kusema mpaka niwe hapa, watu wakitoka pale watakufuata nani? Wewe ambaye umezungumziwa. Umeelewa? Hivyo kwa pia ni ushauri wangu hapo. Waendelee kufanya muziki mzuri, wapige kazi, wapunguze sana mapenzi kwenye sanaa.
Aisee, ila nimependa hii comment ya mwisho juu ya wasanii wakubwa kuwadharau wasanii wadogo. Of course ni issue kubwa sana, kubwa kubwa ambayo tunatakiwa kuiangalia kwa ukaribu wa hali ya juu sana sana, kwa sababu wasanii wachanga wengi walioko mtaani wana vipaji vikubwa kuliko hata wasanii ambao wamebahatika. Na kuthibitisha hilo, nampenda Kara Jeremiah, mara nyingi anatumia wasanii wadogo au hata Stamina. Upande wa hip hop kidogo dharau zimekuwa chache tofauti na watu wa kuimba. Nadhani kwenye ushirikiano hapa Bwana Elboy, mimi nakupa echo. Sasa kipi unadhani kifanyike, ni wasanii wa kuimba kwa wa kuimba au mchanganyiko kwa ujumla kwenye kushirikiana?
Aha, kwenye ushirikiano kwanza, kama tukirudi kwenye wasanii wadogo kwenye hip hop huwaga waangalii msanii mdogo wala mkubwa. Ni kwa nini yote inakuja? Kwa sababu muziki wa hip hop kote duniani ni uhalisia wa kilichopo. Umeelewa? Yaani kinachoimba kwenye hip hop ni uhalisia wa kilichopo. Ndio maana ngoma ya hip hop inaweza ikapigwa hata dakika 6, watu wakaielewa na wakasikiliza mpaka mwisho. Toa huu muziki wa kuimba, imba dakika 6, watu watakwambia ah, blaza umeboa, tunakusikiliza mpaka tunachoka. Umeelewa? Kwa nini? Huu muziki wa kuimba kuna ile kawaida ya kurudia maneno, rudia maneno, neno. Ila kwenye hili pia mimi naamini washirikiane. Umeelewa? Kwenye hili naamini washirikiane. Hip hop, bongo flavor hii ya kuimba, na huu muziki wetu wa Tanzania pia tusisahau kwa wakati mkubwa. Ni singeli bwana. Huu mimi naamini ni muziki ambao uko bongo tu. Na hata juzi kati walikuwa, unajua kulikuwa na uzinduzi wa kutafuta mdundo wa taifa. Kuna maproducer wakubwa walikuwepo P-Funk Majani na waziri wa utamaduni na michezo katika hilo. So kwenye mdundo wa taifa mimi naamini ukichanganya mnanda, singeli kidogo, ukaingiza na kamziki ketu hivyo. Kwa hilo ni la kulizingatia sana. Pia wasisahau. Mimi nimependa sasa hivi unakuta mpaka wasanii wa hip hop Anaenda anamtafuta msanii wa singeli, anapiga naye kazi, alafu kazi inaenda fresh. Angalia ile kazi ya Kara Jeremiah, ni mwana hip hop. Umeona?
Mwamba.
Akapiga na